Huu kabla Bishop aenda kusimama kwa ajili ya kumsimika, nitamkaribisha katibu mkuu wa huduma hii ambaye ni Dr. Muro, ambaye ataenda kusoma kwa kifupi kabisa historia ya askofu ambaye tunamsimika leo, alafu baada ya hapo nitaenda kumkaribisha Bishop kwa ajili ya kusimikwa. Amen. Amen. Basi kwa heshima yangu sasa naomba nikaribishe Askofu Dr. Muro ambaye ataenda kusoma hiyo historia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka umshike jirani yako mkono, mwambie katika kuombe ni kitu kidogo sana. Mshike basi bwana. Mwambie katika kuombe kitu kidogo sana. Haleluya. Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge, injili itahubiriwa. Haleluya. Asante sana. Sasa huu ni wakati mzuri sana, tegea sikio lako angalau nikupe mambo mawili matatu kwa habari ya askofu wetu mteule Dr. Emmanuel Lyamuya. Askofu Emmanuel Lyamuya alizaliwa mwaka 1974 katika kijiji cha Masia, kata Marangu, wilaya ya Moshi vijijini. Mtoto wa pili katika familia ya mzee Exaudi Lyamuya na mama yake mzazi anaitwa Marceline Dominica. Ni mume wa mke mmoja aitwaye Christina Hoza, uko naye pale, na ana watoto watano ambao ni Joshua, Gideoni, Samueli, Debora na Hosea. Mpaka hapo makofi yanatakiwa pigwa. Tarehe na mwaka 1985 Askofu Emmanuel Lyamuya alizaliwa mara ya pili na kujiunga na kanisa la Swedish Free Mission hadi mwaka 1997, na baadaye mwaka 1998 akajiunga na kanisa la River of Life. Kwa mantiki nyingine kwamba askofu sio mchanga kiroho, ni mtu ameokoka miaka mingi iliyopita. Wengine sasa huu ni umri wa mtu huu, mwaka 85, miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tayari anao uzoefu wa kutosha kabisa. Mwaka 2007 alianza kutumika kama kwenye maono ya kanisa la Eden Pentecoste lile pale ambalo Mungu atayafuta machozi yake siku si nyingi sana. Na alianza pale kwa imani miaka hiyo, alianza pale kwa imani. Askofu Lyamuya alianza pale akiamini kwamba kuna siku Mungu atamshika mkono na kutimiza malengo yake. Lyamuya pia mwaka 97 alianza elimu yake ya chuo cha Biblia cha ABC na kutunukiwa certificate ya theolojia mwaka 1912. Aliendelea na chuo cha International Bible College na kutunukiwa cheti chake cha diploma. Na Askofu Lyamuya mpaka sasa leo hii ameshamaliza elimu yake ya degree ya ngazi za PhD kwenye chuo kwenye inaitwa Grace Kingdom Bible University Tanzania. Hicho chuo kiko hapa Tanzania, lakini kimetokea pale Amerika. Ni mjumuiko wa vyuo vikuu zaidi ya vitatu ambayo tuko nao kabisa, na Askofu Lyamuya amesoma huko. Leo hii ana PhD. Kwa hiyo sasa anaitwa Dr. Emmanuel Lyamuya. Piga makofi. Ni askofu msomi ambaye amejifunza, amekaa darasani kwa miaka kutosha, na tayari sasa anafanya kile ambacho Mungu alimpa kwa yale maono.
Amina.
Na Askofu Lyamuya kuanzia aanze huduma yake mwaka 99 amekuwa mvumilivu katika huduma na uaminifu hali ya juu, huku akiwa mjasiri katika mambo yote anayokutana nayo na kujenga amani katika jamii hata kufikia sasa. Naomba nifafanue historia kidogo sana ifahamu.
Kwanza kanisa la Chanzo cha Uzima tumepata baba.
Amen.
Ni ukweli kabisa tumepata baba ambaye anajua uchungu wa huduma. Isingekuwa rahisi kujielezea, lakini kwa kuwa sisi tunafahamu ni vizuri tukaeleza kwa ufupi kidogo. Ni kweli Askofu Lyamuya amekuwa mvumilivu sana. Wakati anaanza huduma, hata leo ukimwambia kwamba wakati ulikuwa unaanza ulikuwa unaona haya, angesema alikuwa sioni haya. Alipita kipindi kizito. Nakumbuka kuna siku moja aliniambia aliwahi kula ugali, unachukua ile maziwa pakti, unaweka kidogo alafu shika na maji, mwingine unachukua unahifadhi njia panda hii, wakati anaanza huduma mpaka akafika pale kufika, vita vikainuka. Hai mabaya yawapate maadui zake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo amekuwa mvumilivu sana, na Mungu aliliona hili, alimpitisha hapo ili aje ampe jukumu kubwa kama hili la leo. Kwa hiyo niseme kwamba kwa historia hii tumempata askofu mvumilivu ambaye anaweza kutuinua na wengine ambao tunapita, naambia vumilieni, hata mimi nilivumilia. Kwa hiyo ni somo zuri sana. Wakati alipokuwa anaimba MC hapa, mahali tumefika tumeona mkono wa Bwana, nilijizuia kulia kwa sababu nafahamu vile ambavyo askofu amepita na leo tumefika hapa, Mungu ametusaidia sana.
Amen.
Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu, naomba nikuambie kwamba Mungu amekuleta kuja kuyatimiza maono ya Chanzo cha Uzima ambayo Mungu alimpa Baba Askofu Lyamuya, na nimeshukuru sana niliposikia kwamba anayekuja kusumika ni askofu wa KG Kenya. Kasema mikono yake ni mikono sahihi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni ndivyo hivyo, mikono inayompaka mafuta askofu wetu ni mikono sahihi sana. Kwa hiyo kwa mafuta haya tutatembea sana.
Amen.
Maadui zetu watatutafuta, watatuona.
Amina.
Wala hawatatufikia.
Amen.
Maana tumewekwa wakfu na mikono sahihi sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaamini katika mikono hii tutatembea, tutaenea Tanzania nzima. Na kabla hatujalala, kabla askofu hajalala, ataweka historia.
Amen.
Amen. Asante, asante sana ndugu katibu mkuu. Nashukuru sana kwa sababu ya utangulizi huo ulioufanya kwa kila mmoja wetu na hata kutuwezesha kuifahamu sana kanisa hili ambalo tunalitumikia siku hii ya leo, na wote ambao tuko mahali hapa nasema asante sana. Bwana wabarikieni sana. Sitaendelea hivyo, nimefanya hivyo kutest. I know I can't make it like all the others are doing.
Najua nimefanya hivyo tu kufanya majaribio, lakini najua sitaweza kufanya kama vile wengine ambavyo wamefanya.
And I want to do correctly that I'm able to, like I'm able to do.
Na nataka nifanye sahihi kile ambacho natakiwa nikifanye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen. Are you excited to be in the presence of the Lord?
Amen. Je, mna furaha kwa mkono wa Bwana?
Pigieni Bwana wetu makofi mazuri. Amen. I want to begin by thanking Bishop Emmanuel
Nataka kuanza kwa kumshukuru Askofu Lyamuya Emmanuel
for inviting me to be here today
kwa ajili ya kunialika niwe hapa siku ya leo pamoja na kikundi changu.
together with my team. We are so, so happy with you, Bishop.
Tunayo furaha kuwa pamoja nanyi askofu.
Our presence here has taken your invitation
Uwepo wetu hapa umegharimu mwaliko wenu na baraka za Mungu.
and the blessings of God. We are therefore so happy and so excited.
Kwa hivyo tunayo furaha tele.
I want to invite two other guests I came with today.
Nataka nialike wageni wengine ambao tumeandamana pamoja nao siku ya leo.
And wow, they would use the interpreters. They use all the Kiswahili they have
Hawatatumia mkalimani, watatumia Kiswahili walicho nacho ili tuweze kuokoa muda.
so that we save time. So I want to begin with my wife,
Nataka kuanza na mke wangu Mchungaji Terry,
Pastor Terry, to begin.
ili aanze kwa kulisalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kuwa hapa siku hii ya leo.
Na ninajua ni mkono wake, ni uwezo wake umetuwezesha. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwa mwaliko wa askofu. Tulijuana wakati tulikuwa huku, wakati mwingine sisi tumeoa huku, kwa hivyo sisi ni madugu yenu na madada yenu. Ndio tulijuana na askofu akatupenda, Bwana akatupa ushirika na upendo, na mwaliko huu umetoka wakati huo. Bwana tukuzwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda, ni kiongozi wangu, na ninashukuru kuwa hapa siku hii ya leo pamoja na mume wangu askofu. Bwana atubariki kwa pamoja tunapofanya hili tukio. Bwana awabariki.
Karibu tunaye mama kiongozi wa kwetu, yeye ndiye kiongozi wa wamama katika kanisa la pamoja na katika kanisa la section.
Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Majina yangu naitwa Priscilla Kibe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninamfurahia kwa sababu ya matendo yake. Niko hapa kwa mwaliko wa mam na Bishop, na ninashukuru kuwaona mara tena. Tulikuwa na Bishop, na Bishop, Mungu anakupeleka mbali.
Amen.
Hayo yamepita, yamepita, lakini Mungu akiwa na wewe atakupeleka mbali. Kanisa, tuendelee kumpenda Bwana, tuendelee kuihubiri Injili, ni kwa sababu baadaye kuna malipo ya uzima.